Bwana Yesu asifiwe na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Kwa siku ya leo utakwenda kuongelea kuhusu Wakristo tuache matetano. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo tuache matetano. Matetano hayajengi. Matetano yanabomoa. Bwana Yesu asifiwe. Matetano hayajengi, bali matetano yanatenganisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Matetano yanatenganisha watu. Matetano yanasababisha chuki inatawala ndani ya watu. Wokovu uko wapi kwa Wakristo? Kuona matetano ndani ya kanisa inatia huzuni sana. Bwana Yesu atuhurumie. Kuona matetano yakiendelea inatia huzuni sana. Au like sisi watoto mnatufundisha nini? Matetano yakiendelea ndani ya kanisa. Je, wale watoto wadogo ambao hawajajua kitu wanajifunza nini ndani ya kanisa? Bwana Yesu atuhurumie. Ukishaona watu wakishakuwa kanisani, mhubiri hakuna ubiri na huku watu hakuna tetana. Mhubiri hakuna ubiri lakini huku watu hakuna sengenyana. Yani ni faida gani ambayo mnayoipata? Bwana Yesu atuhurumie sana. Ukishaona mwenzako anavaa mbaya, unaanza kumteta, yani kuliko kwenda kumwambia eti wewe unavaa mbaya, unaanza kumteta pale pale. Tena ndani, yani tena tuko kanisani, mhubiri hakuna ubiri, mnaanza kutetana pale pale. Bwana Yesu atuhurumie. Tuko napelekana wapi? Matetano hayajengi ndani ya kanisa. Matetano imesababisha wengi sana kujitenga na kanisa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tuko napelekana wapi Wakristo? Wokovu uko wapi kwa Wakristo? Bwana Yesu atuhurumie. Tuko Wakristo. Yani Mungu atuhurumie sana. Tukishona matetano jinsi ambavyo yanavyoendelea ndani ya kanisa inatia huzuni sana. Bwana Yesu atuhurumie. Tuko napelekana wapi? Tutafikishana wapi kwa hali ya matetano? Bwana Yesu atuhurumie. So tukishona kwaya kisha simama kuimba, ule mwana kwaya, yani mnaanza kutetana pale, yani pale pale vile mnaanza kuteta na huko kanisani unaanza kuteta mtu pale pale. Faida gani ambayo unayoipata? Ulanse hi ala ajabu. Tomone vile akuwa bino na bino. Ule yani inatia huzuni sana tukianza kutetana. Faida gani ambayo tunayoipata kwa hali ya kutetana? Which is matetano hayajengi. So like yule mtu ambaye unayemteta akishasikia jinsi unavyomteta atajisikia vibaya. Yani atajisikia vibaya. So like atajenga chuki naye pia kama ndo vile tena, so unajua kuta naye pia anapanga njama mbaya juu yako. Bwana Yesu atuhurumie sana. Yani kwa sasa upendo umepunguka ndani ya Wakristo, ushakuwa tu matetano, chuki imetawala. Bwana Yesu atuhurumie sana. Like, na chanzo cha watu kutengana ni hali ya matetano. Upendo tena umo, yani ni matetano tu, chuki imetawala, matetano, marumbano, yani watu kutokuelewana, kuna kupatana, chanzo chote ni matetano. Bwana Yesu atuhurumie sana. Matetano. So like yani huko ukishasikia habari huko unaenda like unaenda ukapeleka huko, unaenda na kapeleka habari eti mtu fulani amefanya hivi na hivi, tuko napelekana wapi? Ukishasikia pastor amefanya kakosa fulani ndani ya kanisa, wewe huyo unaenda unapeleka huko. Like unaongeza chumvi. Bwana Yesu atuhurumie. Matetano ndani ya kanisa hayajengi. Tuko napelekana, tuko na bomoa, tuko na bomoa kuliko sisi kujenga, tunakwenda kubomoa. Bwana Yesu atuhurumie. Matetano ndani ya kanisa, Wakristo tuko napelekana wapi? Tuache kutetana. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kutetana, matetano hayajengi. Hao watoto wadogo mnawafundisha nini ambao hawajui kitu, mnawafundisha nini? Alafu tena cha kuhuzunisha sana tu unakuta wakina mama yani inatia huzuni sana tu unakuta hata wakina mama, wakina baba nao pia wanakaa vikao wakianza kumuongelea mtu fulani. Bwana Yesu atuhurumie. Tuko napelekana wapi si Wakristo? Ni injili gani ambayo tunayohubiria watu? Eti na pia wamuone Mungu. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tuko napelekana wapi sisi Wakristo? Injili gani ambayo tuko nahubiria watu? Na wakati hata si wenyewe hata tuone hata mabadiliko kwetu. Bwana Yesu atuhurumie. Lakini kwa sasa hauwezi kaenda kumwambia mtu fulani ka habari akanyamazie kimya. Utasikia unaenda kumwambia huko, acha enda kutangaza kule. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie. So like hata pia ndani ya kanisa kukishatokea katatizo kanisa, yani hata kama tu kwingine uzuramo ile kanisa utajua hiyo taarifa. Bwana Yesu atuhurumie. Tuko napelekana wapi? So like hata mchungaji akishafanya tu kakosa kadogo, kanisa zote zitajua. Bwana Yesu atuhurumie sana. Na mtu ambaye ako Marekani atajua hiyo taarifa. Na mtu ndo ako Afrika atajua. Tuko napelekana wapi Wakristo? So aso shanga mtu ambaye kuna sambaza hizo habari ni Mkristo.
Asema mimi niko mwombaji, mimi niko mwanakwaya, mimi niko mwinjilisti, alafu yeye ndo wa kwanza kwenda peleka hizo habari. Bwana Yesu aturumie sana. Ni injili gani ambayo tuko na hubiri? Wokovu uko wapi kwetu si wa Kristo? Matetano hayajengi, matetano yanaleta chuki, matetano yanaleta matengano. Bwana Yesu, tufunguke macho wa Kristo. Tuko wapi? Tuko wapi? So like yani shakuwa kwa sasa hivi, so ukishasikia habari uko unapigia mwenzako simu, kumbe unatengeneza group, mnaanza kumuongelea pastor, mnaanza kumteta mtu, mnaanza kumteta mtu ndani ya kanisa, like yani inatia huzuni sana. Yani like au tu mnaanza kumteta mama wa kanisa, alafu tena baadaye hapo Sunday mnakwenda kumsalimia. Tuache unafiki. Bwana Yesu aturumie sana. Tuache unafiki wa Kristo. Tuache unafiki. Yani inatia huzuni sana kuona matetano yakiendelea ndani ya kanisa. Sisi kwa sisi tunatetana, sisi kwa sisi tunatengana. Tutafikishana wapi wa Kristo? Tutafikishana wapi? Tutafikishana wapi? Eti tuko wa Kristo. Bwana Yesu aturumie sana. So like alafu tukitazama yani hizi zote tabia kwanza hazifanani hata Kristo. Tunamfanana nani? Tunamtumikia nani? Bwana Yesu aturumie sana. Mungu sio Mungu wa matengano, lakini tushatazama Ukristo wa sasa ni Ukristo wa matengano, chuki na tawala, yani mauaji yametawala ndani ya Ukristo. Tuko natangaza nini? Mungu sio Mungu wa matengano, Mungu sio Mungu wa matetano. Bwana Yesu aturumie sana. Munamtumikia nani? Munamtumikia nani? Bwana Yesu aturumie. Bwana Yesu aturumie sana. Yaani ukishaona mtu anasimama kubazabao, yani hasa kuliko kusikiliza mahubiri, huku mnakaa mnaanza kutetana, huku mnakaa mnaanza kuchambana. Yaani inatia huzuni sana. Bwana Yesu aturumie. Inatia huzuni sana. Yaani kuona mabadiliko bado hata hawabadiliki hata. Yaani tuko wagumu sana kwa kubadilika wa Kristo. Tuko wagumu sana. Ubu tabia budogo budogo ubu bwa kutetana, bwa kupanda chuki juu ya mwingine, bukingali bunatushinda. Yaani inatia huzuni sana. Bwana Yesu aturumie sana. Wakristo, matetano hayajengi ndani ya kanisa. Matetano hayajengi. So hasa usikie pasta mwenzako kama amefanya kosa. Wewe huyo unaanza tia kikao kama unaanza kumuongelea upasta. Je, hapo uko unajenga huko unabomoa? Yaani like usikie tu taarifa Bertha huko amefanya tukio fulani. Yaani na mtu ndo like hata na mtu ambaye amjui Bertha atajua hiyo taarifa. Tuko napelekana wapi? Tuko napelekana wapi wa Kristo? Yaani unasikia Bertha amebebea mimba kwao. Yaani itaenea taarifa ya habari na mtu ndo kwa Afrika yote atajua. Hii wanajifanya eti ni wa Kristo. Hasa ukishangaa mwenda kuna sema hivyo ni Mkristo. Bwana Yesu aturumie. Tuko napelekana wapi wa Kristo? Yaani usije ukashangaa mtu ambaye anaongea maneno ni Mkristo anaenda anatangaza hizo habari na wengine hata wakitumia na hata ma voice wa umbea wa Kristo. Yaani like unakia kuta simu ya Mkristo, like so like unakia kuta simu ya Mkristo tena jajabu ma message wote wa umbea umbea, ma voice wote wa umbea umbea, tuko napelekana wapi? Bwana Yesu aturumie. Yaani so like usikie mwimbaji fulani amebebea mimba kwao. Yaani na mtu ambaye amjui atajua hiyo taarifa. Eti ule mwimbaji yani buma message wa umbea unaanza na mteta mteta, buma voice wote wa umbea, alafu kisha ngo mndo kuna peleka buma voice ni Mkristo ambaye anamwamini Mungu. Bwana Yesu aturumie. Tuko napelekana wapi wa Kristo? Wakristo tuache umbea. Umbea haujengi. Matetano hayajengi. Bwana Yesu aturumie. Yaani tuko na bomoa kuliko sisi kujenga, tuko na bomoa. Bwana Yesu aturumie sana. Bwana Yesu aturumie. Wokovu uko wapi kwetu sisi? Mabadiliko yako wapi? So like eti tunakia eti sisi ni nuru ya ulimwengu. Nuru gani ambayo tuko naangaza? Jinsi wanavyosema eti sisi ni nuru ya ulimwengu. Nuru gani ambayo mko naangaza zaidi tu matetano na chuki na tawala? Bwana Yesu aturumie sana. Kwa hiyo Wakristo tuache matetano. Matetano hayajengi. Matetano hayajengi. Tudumishe upendo, tupendane, tuache kutetana, tuache kusengenyana. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu awabariki.